Na nizidi kufahamu, nijue pe. Mnafuta basi ubao, mbona mnaacha hapa afu ubao hujafuta? Na wokovu wake zaidi zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo la wokovu. Asante, barikiwe. Basi naomba msaidie tugeuzie wale wa kule nao waone, tugeuze ubao tena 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 tena. Hapo safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunaendelea na somo letu la kukua kiroho, somo la kukua kiroho. Tulisema tulikuwa tuna diagram tunaitumia, mchoro ambao tumesema mtu aliyezaliwa mara ya pili anayo maisha ya rohoni, anayo maisha ya rohoni ambayo kwa sababu ya kuzaliwa mara ya pili kwa msaada wa Roho Mtakatifu ambaye ameungana na roho yake, mtu wa rohoni kupitia haya maisha ya rohoni ana uwezo wa kupokea maarifa ya rohoni, maarifa ya rohoni yanayofunuliwa na Roho Mtakatifu, yanayofunuliwa na Roho Mtakatifu kwenye neno la Mungu, kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo haya maarifa ya rohoni au kwa jina lingine tulikuwa tunaita maarifa ya kiufunuo, sio vitu vya kutoka hewani, ni ufunuo wa neno la Mungu unaofunuliwa kwenye roho ya mwamini kwa msaada wa Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani ya mwamini. Kwa hiyo tukasema haya maarifa ya rohoni au tumeyaita ni ufunuo wa neno la Mungu. Kwa hiyo sio vitu vya kufikirika, ni neno la Mungu linalofunuliwa na mtu na Roho Mtakatifu ndani ya mwamini, ndani ya mtu aliyozaliwa mara ya pili. Haya maarifa ya rohoni ndiyo yanaibadilisha nia yake au nafsi yake. Kwa tukasema hii tunaita nini? Tunaita nafsi. Lakini kwa sababu huyu bado anaishi, anayo mwili. Kwa hiyo tukasema safari ya kukua kiroho ni yale maisha ya rohoni, yale maisha Zetu zinaisha haraka. Tuna kalamu nyingine. Kuna mtu akaangalia kule juu, kule juu inawezekana tuna kalamu zinaandika. Yale maisha ya rohoni, yale maisha ya rohoni, mchakato wa kiroho manake ni kwamba yanatakiwa yaendelee kuwa strong, yaendelee kuimarika zaidi kuliko dawa. Asante sana. Wewe ndio unayetuokoa Bwana. Kuliko mwili. Kiingereza ana neno zuri anatumia, anaita flesh. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mchakato wa ukuaji wa kiroho, maisha ya rohoni au roho ya mwamini au kiroho, wengine wanapenda sana kutumia kiroho chako, kinaendelea kuwa imara, kinatakiwa kiendelee kuwa imara zaidi. Kiroho chako kinatakiwa kuendelea kuwa imara zaidi kuliko mwili au flesh. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano tuliangalia hapa Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 16. Hebu nisomee chapchapo hapo. Hii inasema utu wetu wa ndani unafanywa upya. Inasema utu wetu, neno lingine la roho au kiroho chako au maisha ya rohoni inaitwa utu wa ndani, au sio? Tulisema unaitwa utu wa ndani. Utu wetu wa ndani, si ndio inavyosema hiyo Wakorintho, eh? Ehe, hebu isome.
Biblia inasema, kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
Unafanya upya, maana yake una become stronger kuliko utu wetu wa nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaisoma pia Waefeso ile, tukaisoma pia Waefeso sura ya 3 mstari wa 16.
Efeso sura ya 3 mstari wa 16. Biblia inasema, awajalie kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wa Roho yake katika utu wa ndani.
Asante. Utu wa ndani unafanywa imara. Utu wa ndani unafanywa imara. Unafanywa imara. Kwa hiyo una become stronger kuliko flesh. Haleluya. Maana yake ni kwamba kama tunachora diagram kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, labda tutofautishe ukubwa wa haya maduara. Tuseme maisha ya rohoni katika mchakato wake wa kukua kiroho, muamini ule utu wake wa ndani kwa kadri siku unavyozidi kwenda unafanyika kuwa imara, stronger kuliko flesh, kuliko mwili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uimara huo maanake ni kwamba maarifa, ule ufunuo wa neno la Mungu unaofunuliwa. Kumbuka tulisoma tukasema roho ya muamini imeungana na Roho Mtakatifu, au sio? Tulisoma ile kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 6, wa pili sura ya 6, wa kwamba aliyezaliwa mara ya pili roho yake imeungwa pamoja na roho ya Bwana. Kwa hiyo ufunuo wa neno la Mungu unaofunuliwa kwa msaada wa Roho Mtakatifu ndani ya muamini unatengeneza kitu kinaitwa maarifa ya rohoni. Haya maarifa ya rohoni ndiyo yanaendelea kubadilisha nia ya muamini au mind au nafsi yake au ufahamu wake unaendelea kubadilishwa siku hadi siku. Na huu mchakato ndio unaitwa utu wetu wa ndani unafanywa upya kila siku, au utu wetu wa ndani unafanywa imara kila siku. Kwa tunasema mchakato wa kiroho inabidi uwe hivi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bahati mbaya kwa waumini kinatokea hivi. Ikitokea hivi ni majanga. Haleluya. Kwa hiyo sisi tunasema mchakato wa kiroho inabidi utokee. Si mmesoma hesabu eh? Mnaelewa ile alama za kubwa kubwa kuliko, si ndogo kuliko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukasema huo ndio ukuaji. Tukasema huo ndio ukuaji wa kiroho unaotakiwa ufahamu. Kwa hiyo kabla sijaendelea, nataka nisisitize kabisa ya kwamba kama Paulo anavyosema kwenye Wagalatia, hii ni vita, sio kitu ambacho kinatokea kwa urahisi. Siku zote mwili una fight na roho kuhakikisha ya kwamba alama inageuka hapa. Haleluya. Kuhakikisha alama inageuka, au hata kama sio inageuka basi panakuwa na kaiko hapa. Lakini mchakato unatakiwa uendelee. Kwa siku zote panakuwa na vita hapa, mwili unashindana na roho. Lakini jambo la kukumbuka ni kwamba unatakiwa ukumbuke ya kwamba wewe unayo maisha ya rohoni kwa sababu umezaliwa mara ya pili. Kwenye ile Injili ya Yohana sura ya 3, Yesu anamwambia Nicodemus, anamwambia kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Wewe umezaliwa rohoni, unayo maisha ya rohoni, utu wako wa ndani. Mchakato wa kuimarishwa utu wako wa ndani unatakiwa uendelee kuwa mkubwa kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa leo nataka tusogee kidogo mbele, tuangalie mambo kadhaa ambayo yatatusaidia kwenye mchakato wetu wa kukua kwa kiroho. Haleluya. Kumbuka formula yetu, kadiri tunavyoendelea, roho au kiroho chako au utu wako wa ndani unatakiwa uendelee kuwa stronger than mwili au flesh. Sasa nimejaribu kuweka mambo ambayo yanayosababisha mchakato huu usitokee kama unavyotakiwa. Mambo yanayosababisha mwili wako uwe stronger than kiroho chako. Kuna mambo ambayo yakitokea kwa mwamini yanasababisha huu ukuaji usitokee au uwe mgumu kutokea, kuufanya mwili wake unaendelea kuwa stronger than kiroho chake. Kuna mambo ambayo inabidi tuyafahamu, Mungu atusaidie tuyaepuke au Mungu atusaidie tuyashinde, alafu baadaye tutaangalia mambo ya kufanya. Haya ni mambo ambayo tunatakiwa tupambane nayo yasitokee, alafu baadaye tutaangalia mambo ya kufanya. Sasa hivi tunaangalia mambo ambayo ni adui wa ukuaji wetu wa kiroho, mambo yanayosababisha kiroho chetu kinakuwa weaker than the flesh badala ya kuwa stronger than the flesh. Kwa hiyo labda niandike hapa kwa wale wanaoandika, mambo yanayosababisha utu wako wa ndani, utu wako wa ndani unakuwa dhaifu kuzidiwa na mwili, kuzidiwa na mwili au flesh. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza nimeliita matendo ya mwili.
Matendo ya mwili. Sasa haya yako mengi, lakini kwa mfano jambo la kwanza hapa tunaweza tukasema uasherati, au uasherati au uzinzi, tofauti yake ni nini? Na mambo mengine yanayofanana na haya. Unajua cha ajabu, Paulo yale mambo ambayo yanaitwa dhambi kwa watu ambao hawajaamini, wakiamini Paulo huwa hayaiti dhambi, anaita matendo ya mwili. Anaita matendo ya mwili. Kwa hiyo hapo unaweza kaelezesha mambo mengi, vitu vyote ambavyo vile tunavijua kama dhambi au matendo ya mwili au hilo neno maarufu ambalo nimesema Paulo halitumii anapoongea na waamini, lakini unaweza tu ukaita na wewe ukaliita nini? Dhambi. Kwa mfano uasherati, uzinzi, sijui wivu, usuda, sijui meno, hivyo vyote. Haya ni moja wapo kati ya mambo ambayo kwa kweli yanadhoofisha kiroho chako. Na kwa nini nimechagua uasherati, uzinzi kuongelea among dhambi zote zinazojulikana au matendo yote ya mwili? Uasherati au uzinzi sio kitu, sio dhambi tu. Unajua kuna watu wanafikiri kwamba tafanya afu nitatubu. Ina consequences, ina madhara. Vijana mpo? Vijana tunyoshe mkono. Ina madhara makubwa. Mojawapo kati ya madhara yake, uzinzi au uasherati unaifunga roho yako. Yaani sijui kwa nini, yani unaifunga, kunakuwa na progress ndogo sana. Unapata ule mchakato wa kuimarisha utu wako wa ndani ni kama unadhoofishwa kwa kiwango kikubwa. Utatubu sawa, Mungu atakusamehe, lakini ina madhara ya ndani. Na ndio maana Biblia inasema anayefanya zinaa au uasherati anafanya dhambi juu ya nafsi, juu ya mwili wake mwenyewe. Yaani ni terminology. Ni nani ameandika hiyo? Paulo. Ni terminology Paulo ameitumia juu ya mwili wake, ikionyesha madhara ya dhambi au matendo ya mwili ya uasherati. Na ndio maana Paulo anasema ikimbieni zinaa, au sio? Ndio ameanzia hapo hapo, ikimbieni zinaa. Kila ndio amekuja yani maana yake ni kwamba inajeruhi nafsi yako. Zinaa, uasherati inajeruhi nafsi yako, inakufanya kuwa weak rohoni. Inadhoofisha kwa kiwango kikubwa. Na sio tu inadhoofisha roho kwa kiwango kikubwa, lakini ina boost uwezo wa mwili fresh, inaipa nguvu mwili fresh mara mbili mara tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kaa mbali na zinaa. Mwambie jirani yako kaa mbali na zinaa. Sio swala tu utaenda mbinguni au uendi mbinguni, una weaken your spirit, unadhoofisha roho yako kwa kiwango kikubwa. Na matendo mengine mengi tu ya mwili, tamaa, au sio? Tamaa, wivu, sijui na zote ambazo tunaziita dhambi, kwa kweli ni vitu vya kuvikimbia, sio kwa sababu tunaogopa jehanamu ya moto. Mwaka huu tumekubaliana tuna focus kwenye ukuaji wa kiroho. Moja kati ya vitu vya kukaa navyo mbali ni hivyo matendo ya mwili au dhambi. Tuyaweke mbali kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuyaweke mbali kabisa, yanadhoofisha kiroho chetu. Jambo la pili ambalo linadhoofisha, linafanya roho zetu ziwe dhaifu kushinda mwili ni maisha yasiyo na nidhamu. Kiingereza nimeandika undisciplined life. Kiswahili chake ni nini? Maisha yasiyo na nidhamu. Undisciplined life. Unajiachia tu, mvivu kuomba, unashindwa na appetite, huwezi kufunga, tangazwa tu mfungo hata siku moja wa Ijumaa, huna nguvu hiyo ya kufunga. Kuna siku mchungaji alifundisha hapa somo la nidhamu. The opposite of it, yale maisha yanafanya Yaani ukizembea katika mambo ya kimungu au ukizembea katika mambo ya kiroho inaitwa undisciplined life. Ina madhara, ina weaken your inner man. Inadhoofisha utu wako, inadhoofisha utu wako wa ndani. Unajiachia, ni wewe unapenda flavor, unajiachia tu. Unajua kila maisha yana nidhamu yake. Wanafunzi wanajua kabisa wana nidhamu za kiwanafunzi. Wanajeshi wanajua kabisa wana nidhamu za jeshini. Watoto ambao wako chini ya wazazi kwenye familia wanajua kabisa wana nidhamu za familia. Na sisi watu ambao tuko katika nyumba ya Mungu kuna discipline. Uzuri ile somo sijui ilipo tayari kwenye nani? Kwenye YouTube, twende tukasikilize upya. Ukiona unatakiwa kuweka nidhamu kwenye jambo fulani la kiroho, ukafanya kinyume, manake wewe unaishi maisha yasiyo na nidhamu. Madhara yake hayaishii tu hapo, madhara yake yanakwenda yana weaken your spirit, yanadhoofisha utu wako wa ndani na wanafanya mwili unakuwa stronger kuliko roho yako. Kwa hiyo tuangalie nidhamu zetu mwaka huu zinakwendaje. Kama kuna vitu ambavyo tuna maisha ya nidhamu manake nini? Kuna mtaalamu mmoja alitafsiri discipline life manake nini? Ni kufanya jambo au kitu unachopaswa kufanya, iwe unajisikia au hujisikii kufanya hivyo. Hiyo ndio inaitwa discipline au nidhamu. Kufanya kile unachopaswa kufanya, iwe unajisikia au haujisikii, ili mradi unapaswa kufanya hiyo na ukafanya, ndio inaitwa discipline. Ukifanya kwa sababu yoyote ile, uwe unajisikia, uwe unafanya nini, unajua unaimarisha mwili. Unapoendelea tu kushindwa, yani na discipline life ina tabia moja. Ukifanikiwa nidhamu moja, inatengeneza misuli ya ndani ya kukuwezesha kufanikiwa nidhamu ya pili. Ukishindwa kwenye nidhamu moja, inatengeneza misuli ya ndani ya kuendelea kushindwa kwenye nidhamu ya pili. Kwa hiyo the more unavyojiachia kuishi maisha yasiyo na nidhamu, una weaken your spirit, unafanya kiroho chako kinakuwa dhaifu zaidi ya mwili wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu ambalo nimelisema hapa ni kitu kinachoitwa masumbufu ya maisha. Masumbufu ya maisha. Haleluya. Kuna mambo ambayo ndani ya mwaka huu yatajitokeza, sio kwamba hayana umuhimu, yana umuhimu, lakini wewe kama mwamini unatakiwa uweke vipaumbele. Na moja hapa kipaumbele chako ni kuhakikisha unawekeza mambo yatakayofanya utu wako wa ndani unakuwa stronger kuliko mwili. Hapa naweza nikatoa mfano. Kuna ile story ya Martha na Mariamu iko kwenye Luka sura ya 10 mstari wa 38. Kuna story hapa, Yesu ametembelea nyumbani kwa Martha na Mariamu. Amepokelewa na wale rafiki zake wale wadada wawili vizuri. Martha ni Martha yule akawa ana, unajua ugeni wa Yesu ni ugeni mkubwa. Kama hapa sisi tutembelewe na askofu au tutembelee tena zaidi. Umefika nyumbani, Martha akawa busy ana prepare chakula huko, anamwandalia Yesu chakula. Jamani, kalete juisi, nafanya nini? Lili. Biblia inasema Mariamu akasogea akawa ametulia miguuni pa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Martha baadaye akakasirika akamwambia Yesu, huyu unaona huyu mwenzangu anakosea, mimi niko busy huku na kuandalia. Yesu akamjibu Martha akamwambia, Martha, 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 huyu Mariamu, Maria amechagua fungu lililo jema. Sio kwamba Yesu alikuwa ana discourage kile alichokuwa kikifanya Martha. Yesu alikuwa anamwambia Martha kwamba wewe kama mtu uliyeniamini mimi, kwenye maisha kuna vitu kuna vipaumbele, unatakiwa uvijue vipaumbele vyako. Anakiita kipaumbele tendo la Mariamu kukaa miguuni kwa Yesu, analiita fungu jema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo usipoangalia masumbufu ya maisha yatakuondoa kwenye fungu jema, yatakuondoa kwenye mambo ambayo yanakusababishia kuwekeza Kudeposit kwenye roho yako kuwa strong. Na yana sababu, masumbufu ya maisha yana sababu zake, ni vitu ambavyo unajua huwezi kuviignore. Lakini kama unataka kukua kiroho ni lazima ujue vipaumbele vyako. Na hapa unarudi kwenye nidhamu. Masumbufu ya maisha ukiwa umejenga nidhamu yatakusaidia kuweka vipaumbele. Kwa hiyo kuwa makini. Watu wengi wameshindwa kukua kiroho kwa sababu ya mambo mengi. Anakuambia bwana, ni mimi yani sijui kitu hiki nimeshindwa kuomba, yani mawazo mengi, yani inabidi tu nisije kanisani kwa sababu kuna vitu inabidi vishughulikie, familia, yani a lot of things. Wewe unajikuta wewe sasa hivi tuko Januari, unajikuta mpaka April, nini umefanya kuwekeza kwenye roho yako ili iwe stronger than the flesh? Utakuta ni zero. Na unajua kwenye kanuni za maisha wanasema number lies, yani hazidanganyi. The more, yani mwisho wa siku mzani lazima ueleweke nini una deposit. Ukideposit, ukiwekeza zaidi hapa, ngoma lazima flesh itakuwa kubwa kushinda roho, utashindwa. Kwa hiyo check masumbufu ya maisha kama yanani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la nne hapa nimelizungumza ni mafundisho potofu. Mafundisho potofu, wrong doctrine. Haleluya. Mafundisho wrong doctrine. Mafundisho potofu ni moja kati ya vitu ambavyo vinafanya kiroho cha watu wengi sana kinakuwa ni dhaifu. Na hii ni moja kati ya mikakati kabisa ya Ibilisi. Kuna jamaa mmoja alikuwa ananisia, anasema katika wakati shetani anaanza kupambana na neno la Mungu, alikuwa na mikakati. Mwanzoni akawa anaanza mikakati yake ilikuwa anawaua wapeleka injili, anawatocha waamini, anawachinja. Enzi za kina Kaisari watu wakawa wanachinjwa, waamini wanauawa. Lakini baadaye shetani akawa civilized, akaona mimi sasa hivi mambo ya kuchinja, unajua na sheria zinabadilika na nini, akaamua sasa kudailuti mafundisho. Moja kati ya mkakati wa shetani, watu wanaendelea kuwa wanaitwa waamini, wanaendelea kuwa watu wamezaliwa mara ya pili, lakini shetani anachofanya sasa, vita anayokwenda ameingia kwenye kudailuti mafundisho, kuchakachua. Kiswahili ndio anazungumza vile, kuchakachua mafundisho. Kwa watu wanakuwepo makanisani, lakini mafundisho yanakuwa sio strong enough, sio chakula halisi cha rohoni kitachoweza kuwafanya watu wakawa wanakuwa kiroho. Kwa hiyo check unapokea mafundisho gani, ni moja kati ya vitu ambavyo vina weaken your spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la mwisho hapa katika mambo ambayo yanasababisha utu wako wa ndani unakuwa dhaifu, jambo la mwisho nimesema ni wakati ni naweza nikaita ni nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu za giza au upinzani wa kiroho, au unaweza kaita upinzani wa kiroho. Wakati mwingine kuna kuwaga na vita kwenye ulimwengu wa roho kukufanya, kukuzuia roho yako isikue. Nilikuwa nasoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, I think ni ile sura ya 13, sijui ni mstari wa ngapi ule, ile story ya yule mchawi anaitwa Bar-Yesu. Paulo pamoja na Barnaba wameenda mahali fulani, wanataka kuhubiri Injili. Biblia anasema kulikuwa kuna liwali mmoja anaitwa Sergio Paulo. Yule liwali Sergio alikuwa tayari kulisikia neno la Mungu, lakini Biblia inasema yule mchawi Bar-Yesu ni kama alikuwa anafanya mambo ya kishirikina kuuzuia moyo wa yule liwali usilipokee neno la Mungu. Lakini ashukuriwe Mungu, Biblia inasema Paulo akasikitika. Yani ni kama Paulo akapokea signal kutoka kwa Roho Mtakatifu. Mwandishi Luka anatumia neno kusikitika, lakini ni kama vile Paulo alisikia hali ya kukosa amani, alafu akawa ana sense ndani ya spirit tafsiri ya kukosa amani, akaona hapa kuna kitu hakiko sawa sawa. Biblia inasema Paulo akamgeukia yule mchawi akamkemea awe kipofu. Baadaye yule mchawi alivyokemewa na kumwachia yule liwali kwenye ulimwengu wa roho asimzuie, Biblia inasema walipohubiri Injili yule liwali akaamini. Kwa wakati mwingine kuna nguvu za giza Zimeachiliwa makusudi kabisa kuwafanya watu wasisogee kiroho, wasiprogress kwenye utu wao wa ndani, wasikue. Mambo haya yana happen kabisa, yanazuiwa, yanatokea sana kwa kuwazuia watu wasiliamini neno la Mungu, lakini vile vile haya mambo yanatokea sana kuwafunga watu katika ulimwengu wa roho wasikue. Kwa hiyo tunapambana. Biblia inasema vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, vita vyetu sisi ni katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unapoingia wakati mwingine kwenye maombi yako, ni vitu vya kuombea, ni vitu vya kupambana nayo. Kama kuna nguvu za giza zimeachiliwa makusudi kukufanya usikue kiroho. Wakati mwingine program zote za kanisa na mambo mengine yote yanakaa sawa sawa, lakini unaona tu mtu hakuna ukuaji unaotokea. Watu wanakuwa wazito, watu wanakuwa na bumbuazi la kiroho, watu hawapo, yani watu hawa, sio kama mafundisho ni potofu, mafundisho ni sahihi, lakini watu hawalipokei neno. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hii vita ambayo inafanywa kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumemaliza hayo mambo yanayosababisha utu wako wa ndani usiwe strong kuliko roho yako. Mwenye swali hapo kabla tujaendelea na kipengele kingine? Mwenye swali hapo? Naogopa naenda haraka haraka sana.
Maswali kwenye masumbufu ya maisha.
Masumbufu ya maisha. Karibu Bishop.
Tunaweka vipi mizani sawa? Umesema kwamba masumbufu ya maisha ni muhimu, lakini bado ule ukuaji wa kiroho, ule utu wako wa ndani lazima uje. Sasa tunawekaje mizani yetu? Unakuta kuna wengine ni waajiriwa, mwajiri wake anamtaka Jumatatu mpaka Jumapili, afanyaje? Aache kazi ili kusudi masumbufu ya maisha asije yakamnyonya, au anafanyaje hapo? Ndio hapo
Kuna mwalimu wangu mmoja,
kwanza masumbufu ya maisha kama
kuna mwalimu wangu mmoja alinifundisha kuna haya, karibu. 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 Karibu.
Swali langu ambalo nilikuwa nauliza ni kwa habari ya masumbufu ya maisha. Tunawekaje mizani sawa? Wazungu wanasema tuna balance vipi mambo, kwamba mimi kweli natamani sana roho yangu ijengeke ili mwili wangu usije ukawa unani sukuma kufanya mambo ya ajabu ajabu. Lakini sasa mimi ni mwajiriwa. Nimeajiriwa. Mwajiri wangu anataka niwepo Jumatatu mpaka Jumapili. Pumzika ni kidogo sana. Niache kazi au mwalimu unatushauri tufanyeje katika hali kama hizo?
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio nimesema masumbufu ya maisha ni mambo muhimu. Wakati mwingine ni emergency, ni vitu ambavyo kwa kweli hakuna namna, usipovishughulikia vinaweza vikaleta hatari zaidi ya maisha, au sio bwana? Kwa hiyo ni mambo sio kama ni mambo sio ya muhimu, lakini tukasema kwetu sisi waamini tuna maisha ya aina mbili. Tuna maisha ya rohoni ambayo kwetu sisi ukiangalia kwa vipaumbele vya Luka 10 mstari wa 38 alivyotufundisha Yesu kwenye mfano wa Maria na Martha, kuna vitu sisi tunaviita important, yani kuna vitu sisi kwetu tunaviita ni vipaumbele. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna jibu la moja kwa moja, lakini Mungu akusaidie uweze kuona hivi vipaumbele muhimu kwa ajili ya maisha muhimu ya kwako ya rohoni unaendelea kuvifanya. Lakini njia moja yako ambayo Mungu atakusaidia ni kutengeneza shauku tu, ile hamu. Waswahili wanamsemo wanasema penye nia pana njia. Mungu atafanya njia. Mungu akiona ile shauku yako na hamu yako, Mungu atakutengenezea nafasi, atakutengenezea njia. Lakini haya masumbufu haya ya maisha yakikumeza, ni rahisi kujikuta una hatari zaidi mbele kuliko usalama. Kwa hiyo jibu la Bishop labda ni moja kwa moja hapa, panaweza pasiwe na njia au ni jibu la haraka haraka, kwa sababu huwezi kuacha kwenda kazini, au sio jamani? Huwezi kuacha kwenda kazini.
Lakini wakati unaenda kazini, ndani ya moyo wako unawazaje kuhusu ibada? Unawazaje kuhusu nafasi ya kujifunza neno la Mungu? Unawazaje kuhusu mambo ya rohoni ambayo unapaswa kuyafanya, kuyapa kipaumbele? Ile hamu ile au ile shauku, Mungu ataifungulia njia. Inaweza isiwe nafasi ya kuja kwenye ibada, lakini Mungu akakupa indirect way nyingine ambayo itafanya substitute. Lakini wewe mwenyewe unaweza ukacreate nafasi katika namna ambayo, katika hekima ambayo Mungu anakupa. Kwa hiyo ni vizuri kuweka vipaumbele vyako. Ndio maana mwanzoni wakati tunaanza hili somo nilisisitiza, nilijaribu kueleza vizuri kukuambia kwamba wewe umezaliwa mara ya pili, una maisha ya... Unajua shida yetu sisi wapendwa, tunaishi kama vile hatuna maisha ya rohoni. Yaani tunaishi kama vile watu wengine wa kawaida kabisa. Yaani tofauti yetu sisi na watu ambao hawajazaliwa mara ya pili, hawajaokoka, tofauti yetu labda sisi tunaenda tu makanisa ya kilokole na sisi tunasema Bwana asifiwe, tunazie tu lugha lugha zetu zile, mpendwa ubarikiwe, mpendwa umenikwaza, mpendwa sijui nini. Yaani tuna lugha yetu fulani hivi ya kilokole. Lakini kimsingi ni kama hatuna maisha ya rohoni. Yaani kama roho yetu kama vile imekufa. We don't live in the spirit. Ni kama hatuna uhai ndani ya roho zetu. Kwa hiyo nikasema ni vizuri ukajitambua ya kwamba wewe umezaliwa mara pili, unayo maisha ya rohoni, unao utu wa ndani, unayo kiroho. Kuna mambo inabidi Januari inapoisha kwenda Februari, Machi nini, kuna mambo inabidi ndani ya roho yako yaendelee kama yanavyoendelea mambo kwenye mwili wako. Haleluya. Tumesoma hapa leo hiyo Yohana anamwambia ufanikiwe katika mambo yako, si roho yako, kama vile nafsi yako inafanikiwa. Yaani mambo roho yako inatakiwa ile kama mwili wako unavyokula. Ndio mtu mwenye maisha ya rohoni anavyofahamu. Kwa hiyo wewe kama roho yako wiki nzima haijala, hujahudhuria ibada, mafundisho, hujasoma neno la Mungu, hujatafakari neno la Mungu, wewe una maisha ya rohoni kweli? Huna maisha ya rohoni. Mwili utaendelea kuwa stronger kushinda roho yako. Kuna mambo lazima yatokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna jibu la moja kwa moja, lakini mimi nikupe tu, weka shauku. Muombe Mungu akupe shauku na hamu, utaona Mungu anakutengenezea njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niende moja kwa moja kwenye mambo sasa ya kufanya.
Mwalimu, subiri kwanza, naona kama unaenda haraka mambo ya kufanya. Yaani mwaka huu watu kutumia miezi mitatu, sisi hatuna haraka sana kivile.
Leo sitaki, nataka nimalize nilichopanga leo. Haya.
Naomba hapo kwenye maisha yasiyo na nidhamu.
Maisha yasiyo na nidhamu.
Sasa unajengaje? Inatoka tu mimi hapa nakuwa na nidhamu. Unaijengaje hiyo nidhamu mpaka unaweza hili jambo kwamba sasa hivi ni kufanya kitu fulani. Mwili unataka hautaki. Sasa hizi ni muda wa kuomba, naenda kuomba. Mwili unataka hautaki. Sasa hizi ni muda wa kusoma neno, unasoma neno hata ujisikia, hata kama unasikia usingizi. Yaani unaijengaje hiyo nidhamu? Au tu nidhamu tu inakujaga ti imefika nidhamu ti.
Au inatokea tu.
Hapa sasa jamani nao nidhamu.
Haya. Haya.
Hapo unaijengaje hiyo nidhamu?
Haya, tupate usaidizi huko microphone. Jamani, tunajengaje nidhamu? Tunajengaje maisha ya nidhamu? Ametoa mfano hapa. Kwa mfano, moja kati ya mambo ambayo yanafanya uwekezaji kwenye roho yako kama tutakavyoyaona, labda ni maombi na neno la Mungu. Hayo ni moja kati ya mambo ambayo unapaswa kuyafanya, uwe unajisikia au hujisikii. Ukiyafanya, tunasema umefanya nini? Umeishi maisha ya nidhamu. Usipoyafanya, umeishi undisciplined life. Unafanya mwili wako unakuwa stronger kuliko roho yako. Sasa swali linakuja, unawezaje kujenga nidhamu? Uko au inatokea tu? Uko siku ya ibada, labda mafundisho siku ya Jumanne, na wewe uko tu hapa, una uwezo wa kuja hapa, huna shughuli yoyote inayokuzuia, lakini tu haujisikii kuja kwenye mafundisho, haujisikii. Yaani unachojisikia ni kukaa tu hapo na kuperuzi simu yako au na kupiga story au na kufanya nini. Unajengaje nidhamu? Siku moja nilikuwa namsikia mhubiri mmoja anaitwa Mwakasege, alikuwa anafundisha semina, ilikuwa ni kipindi cha kombe la dunia. Kombe la dunia. Unawezaje kujenga nidhamu ya kuacha kuangalia Argentina na Spain? Ukasema bwana, huu ni muda wa kuwekeza kwenye Roho yangu. Mimi nina maisha ya rohoni. Mbali ya huu mwili wangu ambao sehemu ya kujenga ni burudani ya soka, lakini ukakumbuka mimi nimezaliwa mara ya pili, nayo maisha ya rohoni. Huu ni muda wa kuwekeza kwa sasa nidhamu ya kuswitch off TV, kuachana na mechi ya au jana tulikuja kwenye kuomba hapa eh? Jana tulikuwa na bonge la mtihani. Kulikuwa kuna Yanga na nani? Na USM Alger. Tukawa tunaulizana na bishop wangu hapa, kesho vipi? Kaambia bishop, sisi bwana mzani huku kwenye roho ni mkubwa zaidi ya huko. Kwani mimi bonge la shabiki ya Yanga, mimi kwani mimi sipendi kuangalia mechi. Lakini tukawa tunapima, kulikuwa kuna maombi na mechi ya Yanga. Lakini mimi na maisha ya rohoni ambayo nayo ni muhimu kama vile kuburudisha mwili kuangalia mechi ya mpira wa miguu. Kwa hiyo tulipaswa kuja kwenye maombi tukafanya vile. Kwa hiyo tukawa tumewekeza kitu kwenye roho. Tunajengaje nidhamu? Jamani, kuna mtu anaweza kutusaidia hapa? Ehe, njoo hapa kwa Mama Koli.
Mtazamo wangu, kwanza kabisa unaanza kwa kufanya maamuzi. Biblia inasema kwamba tumewekewa kuchagua. Inasema chagueni ama uzima ama mauti. Kwa hiyo kwenye maisha kila mtu mmoja mmoja anaweza kufanya maamuzi juu ya jambo fulani. Kwamba yani ni kama maisha ya kawaida, kama ulivyosema maisha ya roho ni kama ya kawaida. Kama maisha ya kawaida ambavyo unaweza ukaamua kwamba mimi kitu fulani iwe jua iwe mvua lazima nifanye. Na kwenye swala hilo la kujenga nidhamu unaweza kuanza kwanza kwa kuamua, yani kwanza uanze kwa kufanya maamuzi.
Unaanza kwa kuamua moyoni.
Kuamua wewe mwenyewe. Unajua kitu ukiwa hujaamua hata ukichapwa viboko huwezi.
Kama hujafanya maamuzi huwezi. Lazima maamuzi yaanze ndani wewe mwenyewe.
Uanze, naanza mimi mwenyewe kwanza, naamua kwamba sasa hivi nataka nianze kuishi maisha ya nidhamu. Kitendo kile cha kuamua kitanipa hatua nyingine ya kudhamiria. Yaani nadhamiria kwamba sasa hivi kwa kweli lazima niwe naoga asubuhi, nikiamka kabla ya chochote, na jioni kabla ya kulala nitaoga mara mbili. Sitapitisha siku tatu bila kuoga. Kwa hiyo nakuwa nafanya maamuzi, cha pili nadhamiria kufanya hicho kitu. Alafu cha tatu naanza. Yaani nishafanya maamuzi, nadhamiria, alafu nachukua hatua ya kuanza kwenye huo udogo.
Inabidi uchukue hatua ya kuanza. Kwenye huo udogo.
Kwenye huo udogo. Mchungaji Madua alitufundisha somo fulani mwaka jana, sikumbuki mwezi wa ngapi, kwa habari ya kujizoeza. Nasema hakuna kitu kinaibuka tu kama uyoga, unajizoeza. Sasa kujizoeza ndio kuna kuanza kwanza sasa. Mfano kusoma neno. Kweli kusoma neno ni changamoto, yani ndio hivyo, mwili ukiwa na nguvu unashindana na roho kama tulivyosema. Lakini unaamua unasema mimi leo yani vyovyote itakavyokuwa nikitoka kitandani nitashika Biblia, nitasoma Biblia. Labda nitaanza mstari wa kwanza ndio nimekwamia hapo, pengine labda nasikia usingizi. Acha, kubali, ila ndio umeanza hivyo. Kesho tena au baada ya muda tena shika tena Biblia, hiki kitabu cha Mwanzo mimi nakomaa nacho. Nitasoma tena mistari mitatu. Kwenye hizo hatua za kufanya maamuzi, kudhamiria, kuanza, mkono wa Mungu unakuwa juu yako.
Utakuwepo kukutia nguvu, itaachiliwa.
Kuna grace inaachiliwa, unapata breakthrough.
Amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo unatakiwa tuanze. Jamani, unatakiwa tuanze, au sio? Kwanza tudhamirie, tuone kwamba kuna umuhimu, tunayo maisha ya rohoni yanatudai. Yaani usipokumbuka kwamba una maisha ya rohoni yanakudai, utaishi kama mataifa, mtu ambaye hana kiroho cha kukishughulikia. Kuna maisha ya rohoni, kuna mtoto huku ndani amezaliwa mara ya pili, anadai matunzo ili aweze kukua. Haleluya! Lakini huyo mtoto ili aweze kukua, ana mpinzani wake anaitwa nani? Mwili. Huyo mwili anafanya kila jitihada mtoto anayeitwa roho asikue, asichipuke. Ndio anakuletea zile feelings. Ukifungua tu Biblia, usingizi huo. Ndio zile anakuletea feelings za muda wa ibada umefika, unajisikia tu uvivu. Ndio anakuletea zile feelings za kukosa hamu. Unafahamu ile?
Kuna mtu alishasema yani mimi mambo ya rohoni yani sina hamu nayo kabisa. Yani najisikia sina hamu ya mambo ya rohoni. Hiyo yote ni mwili anapambana na roho yako. Kwa hiyo tunasema ili kumshinda huyo mwili inabidi kuishi maisha ya nidhamu, kujidhabihu. Ndio tumeambiwa hapa, weka shauku, weka nia, amua, alafu chukua hatua ndogo kwa kadiri uwezavyo. Umefungua Biblia, umesikia usingizi, basi wewe fungua tu. Soma leo hata mistari mitatu minne, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu utaanza kuona ile nguvu na uweza wako wa kusoma, labda peji nyingi unaongezeka. Ujisikii kuja kwenye ibada, kwenye mafundisho, huna hamu. But endelea tu kufahamu kwamba nina mtoto rohoni, nina maisha ya rohoni, nahitaji kuyaimarisha. Chukua hatua, inuka tu. Nikasema ngoja tu niende. Ukifika hapa, ile discipline ya mwanzo itakutengenezea msuli wa nidhamu ya pili, itakutengenezea msuli wa nidhamu ya tatu. Lakini haya yote yanaanzia na nguvu ya ndani, nguvu ya shauku, nguvu ya kuamua, nguvu ya kuona umuhimu na uhitaji wa wewe kukua kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Au kuna mwingine anataka kuchangia hiyo hapo kabla hatujasonga mbele au hatujapata swali lingine? Mama G alikuwa amenyosha, ehe. Huku huku huku. Haya, akimaliza Mama G afu tampa huyo dada. Ehe, ngoja akimaliza Mama G utampa dada pale, atakuwa wa mwisho ku.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siko mbali sana koni, nataka kusema kitu kimoja. Yaani maisha ni mazoezi. Yaani kitu chochote ili ufanikiwe ni mazoezi. Tumeona kama mchungaji amesema Yanga na Simba walikuwa wanacheza, na maana ili washinde wamefanya mazoezi. Kwa hiyo ili ufike kiwango fulani au nifike kwenye kiwango fulani, nikubali kujizoeza mimi. Yaani kufanyia mazoezi. Hata kwa mfano kabla wengi tulikuwa hatujaokoka, tumeokoka tukiwa wakubwa. Lakini tuliwezaje kuhama kuenenda kule tulikuwa tunaishi na kwamba katika mtindo mwema tuliamua kujizoeza. Sasa kuwa weak, kutokuwa na vitu kuendelea, ina maana tuendelee kujizoeza. Kwa hiyo hata kama umesema sina hamu, lakini unafanya kama tabia yako, lazima, lazima niende, yani utaratibu, lazima nifanye, lazima nifanye hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapokuwa hata mbele za watu, kama nimeokoka, watu wanachangia wanasema, lakini kwa sababu umeokoka utasema hiki ufanye nini? Hufanyi. Kwa hiyo unajizoeza. Kwa hiyo tukijizoeza kuwa na hamu kuja kanisani, hatimaye tutashinda.
Utajenga nidhamu. Kwa hiyo nidhamu inajengwa kwa kujizoea.
Itakuwa tabia. Ya, tabia ni mazoezi.
Tabia ni mazoezi. Amen. Mpe dada pale. Alafu mama mchungaji atamalizia hapo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo mimi siko mbali na wote waliochangia, ila ili uwe na discipline kabla ya yote hahitaji sala na maombezi, kwa sababu mwili ni dhaifu, moyo ulazi. Maana yake ukianza unataka discipline katika kufanya maombi. Kwa sisi wanafunzi tunataka discipline katika, nikitaka kusoma kama ni saa 2 basi iwe saa 2. Mipango sio matumizi. Kuna muda unapanga ila hayatekelezeki. Yote na yote unahitaji Roho Mtakatifu akuongoze. Kwa hiyo unavyoanza unatakiwa umuombe Mungu azidi kukupa nguvu ya kuitendea ile discipline yako uliyoipangia ikawe kweli. Maana unaweza ukapanga na isitokee. Kwa hiyo tunahitaji sala na maombezi kabla ya yote. Unaombea ile discipline yako unaitaka. Amina.
Amen. Anasema msaada wa Mungu, msaada wa Roho Mtakatifu. Lete kwa mama mchungaji hapa. Msaada wa Mungu, msaada wa Roho Mtakatifu nao ni muhimu hapa. Kwa nguvu zetu hatuwezi, au sio? Karibu.
Amina. Labda tu niongezee hapo kwamba mambo yote muhimu huwa yanawekewa ratiba.
Mambo yote muhimu huwa yanawekewa ratiba. Mipango.
Yani ratiba au mipango. Kwa mambo ya mwilini tumeweka ratiba ya kula mara 3 kwa siku. Kwa watoto ratiba yao ni mara 5. Sisi wengine tumejiwekea chai asubuhi, mchana, chakula cha mchana na usiku. Hiyo ni ratiba. Hata kwa masumbufu ya dunia, hiyo ya kwenda kazini Januari kwa Disemba, Jumatatu mpaka Jumapili, ni ratiba hiyo kwamba siku nzima masaa fulani. Kwa hiyo pia mambo ya rohoni, ukitaka kuweka discipline, weka ratiba ambayo inatekelezeka. Kwamba mimi nataka niwe mwombaji, Nina shughuli zangu hizi na hizi ambazo zinanikeep busy pia ni muhimu. Sasa muda gani ambao nitaweza kukaa niwe sina masumbufu, ambao sitaingiliwa na mambo mengine, unaweka hapo. Mimi muda wangu na Mungu utakuwa kuanzia muda fulani mpaka muda fulani. Utaulinda kwa sababu umeweka hiyo ratiba. Pia pale kwenye kusoma neno, kweli hicho kipengele cha ni cha 4 ni cha 5 pale kuhusu kuna nguvu za, kuna nguvu, kuna upinzani katika ulimwengu wa roho.
Upinzani wa kiroho, upinzani katika ulimwengu.
Upinzani wa kiroho unakuwepo sana kwa sababu adui hataki sisi tufanye hiyo nidhamu. Hiyo nidhamu ndio inayotubadilisha na kutufanya tukakua. Kwa hiyo upinzani wa kiroho unakuwepo. Kwa hiyo tutambue kwamba ule upinzani upo. Ninapoweka ile ratiba niilinde, ni muda wangu wa kusoma neno, nimejiwekea nitakuwa nasoma neno muda huo. Nikikaa kusoma neno najikuta nasinzia. Wakati mwingine simama, lisome lile neno kwa sauti. Hapo unapigana vile vita vya rohoni.
Amina.
La sivyo ule usingizi lazima utafanya nini? Utakuteka. Simama, soma kwa sauti.
Umenikumbusha mwalimu mhubiri mmoja alifundisha, alisema kuna watu tunasema hapa tuanze, kuna watu mtu anaweza akawa anaanza kusoma neno, anasoma neno yani halisikii kwenye fahamu zake, yani ni kama vile linagonga mwamba. Akawa amefundisha mbinu wanaosema shika Biblia yako, soma kwa sauti, yani soma kwa sauti.
Yeah.
Moja kati ya mbinu ambazo inakufanya
Kwa nini nasema hivyo? Biblia imesema imani huja kwa kufanya nini? Kwa kusikia. Adui ameshakupiga bao kwenye nini? Kwenye akili, haziwezi na usingizi. Ukichukua hatua ya kusoma kwa sauti, masikio yatafanya nini? Yatasikia na roho yako itakuwa imeponywa.
Amina. Dada yule pale, tumalizie yule dada alafu na muda wetu ndio umeisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitakuwa mbali sana, lakini nitakuwa upande wa kuhofia outcomes za kutofanya hiki kitu.
Madhara ya kutokufanya.
Ndio. Hicho kitu kitakufanya pia unakuwa unajenga nidhamu ya labda kuzingatia wakati. Tutasema kuanzia labda tuseme watoto. Anajua kabisa nisipofanya kitu fulani babangu au mzazi yeyote atanifanya kitu fulani. Kwa kuhofia hicho tunaanza kujenga nidhamu ya kitu fulani. Tutasema lazima nitarudi nyumbani mapema kwa sababu nikichelewa baba atanifanya hiki, atanifanya hiki. Kwa hiyo kuweka na hayo yote pia kuhofia.
Anatusaidia tukiyajua madhara au tukijua faida, tukizifahamu vizuri itatupa nguvu ya kufanya ile nidhamu. Sasa kwa mfano ndio hivyo madhara usipojua, kwa sababu sisi bahati mbaya sisi wapendwa walokole madhara tunayoyajua tu ni jehanamu ya moto, lakini hatujui kwamba hapa katikati pana vita ya maisha inatupiga ngwala kwa sababu ya kutokuwa na nidhamu ya kuimarisha kiroho chetu. Ndio tuna kitu tukifahamu hiyo kitu ya kwamba tunataka tuishi maisha ya ushindi hapa duniani, ni lazima our spirit iendelee kuwa stronger than our flesh. Tukijua kwamba tusipofanya jitihada za kuimarisha kiroho chetu kuna consequences, kuna madhara yatatuangusha hapa chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo naona mjadala huo umeenda vizuri. Sasa nilikuwa na kipengele cha pili ambacho ni actually haya mambo unasema haya maombi na nini ndio yanaingia kwenye mambo ya kufanya. Tutaendelea wiki ijayo, lakini nataka tu nisome tu vichwa vya habari alafu tutavijadili wiki ijayo. Mambo ya kufanya sasa ili kuhakikisha roho yako inaimarika kuliko mwili. Nayataja tu alafu tutajadili Jumapili. Jambo la kwanza ni kujitoa kwenye kanisa la mahali pamoja, commitment to a local church. Hakuna muamini yoyote anaweza akakua kiroho nje ya ushirika fulani. Ndio maana moja kati ya majukumu ambayo mtu ana, nimesema tutaelezea vizuri leo na nataja tu, moja kati ya majukumu ambayo mtu anakuwa nayo akisha amini, akishazaliwa mara pili, akishaokoka tu, ni uchaguzi wa kusanyiko au kanisa la mahali pamoja. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo vimetufanya sana tusikue kiroho, we are not committed kwa programu na mambo mengi. Tutajadili vizuri wiki ijayo. Lakini jambo la pili ambalo tutajadili la kufanya ambalo tutajadili wiki ijayo ni Kiingereza nimeita personal devotion. Kiswahili wanasemaje? Kujitoa binafsi, eh?
Mbali na commitment yako kwenye local church ambako kuna mambo ya pamoja kama tutakavyoyaona wiki ijayo, kuna mambo ya pamoja mnayafanya kwenye ushirika wa makusanyiko, lakini kuna mambo yako binafsi yanaitwa personal. Sasa kuna kitu tunaita personal devotion, tutakuja kuviangalia mambo gani ya kufanya kwenye personal, kwenye ile personal devotion. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuja kuyajadili. Kuna mambo kama manne matano hivi tutakuja kuyajadili kwa undani zaidi wiki ijayo, ambavyo kama kweli tukiyaweka kwenye vitendo, ukiamua kuyaweka kwenye vitendo mwaka huu lazima utoboe. Mwambie jirani yako lazima utoboe. Yaani lazima utoboe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu formula ile itafanya nini? Itakubali. Mkeka ule utafanya nini? Utakubali. Na ile formula ikikubali ile lazima utatoboa. Haya mambo tutengeneze nidhamu kama tutakavyojadili wiki ijayo, tutengeneze nidhamu ya kuyafanya commitment yetu kwenye local churches, lakini kwenye personal devotion kama tutakavyojadili wiki ijayo, tukiyafanya kwa nidhamu, mwaka huu utakuwa tofauti sana. Tutakuwa kiroho, sio kama tutamfahamu tu Mungu, lakini tutaburudika, tutaenjoy maisha ndani ya Yesu Kristo. Raha na amani vitakuwa sehemu ya maisha yetu. Giza kwenye maisha yetu litaondoka, na tutamshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake na fadhili zake kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutaendelea wiki ijayo, naomba usikose na uwai kwenye hiyo Sunday School. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante Mungu kwa ajili ya wakati ambao umekuwa nasi, umetufundisha. Tusaidie Mungu kuyaweka mambo haya katika matendo. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Karibu.
Mshangilie Mungu kwa makofi. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kipindi cha shule ya Jumapili, na huu ndio utakuwa mwisho wa ibada yetu ya kwanza na utakuwa pia ni mwendelezo wa ibada yetu ya pili. Ninaomba tuweze kusimama nikutakie baraka ya Bwana. Mungu akubariki sana mwalimu wetu, kama ulivyoahidi kwamba wiki ijayo utaendelea na mambo mengine mazuri. Usikose wewe ibada ya pili, hakikisha saa 3:30 ulishafika hapa ili mambo mazuri kama haya usiyakose. Inua mikono yako juu. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya maneno yako ya uzima ambayo tumeyasikia muda huu. Lakini wengine tokea asubuhi wamekuwa wakisikia maneno yako ya uzima. Naachilia baraka yako kwa ajili ya kila ambaye katika ibada ya kwanza amepokea kutoka kwako. Mbariki Bwana. Muda huu anapopumzika, ninaomba neema yako ikapate kuwa juu yake, uwezo wako ukapate kuwa juu yake, mamlaka yako ikapate kuwa juu yake. Mtangulie anapoondoka mahali hapa na kuelekea eneo jingine, kama ni nyumbani au kama ni mahali fulani. Baba, neema yako ikapate kuwa pamoja naye. Naachilia uwezo wako na mafanikio yako Bwana yakapate kuwa pamoja naye katika jina lako Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu utambarikia kweli kweli, utambarikia kweli kweli. Hatakubali kuyaona, kuyasoma maandiko tu na kuyaachia hapo, bali atahakikisha ya kwamba haya yanakuwa ni haki yake, yanakuwa ni halali yake, anayeona yakitimia katika maisha yake. Mbariki kwa jinsi kama hiyo, na uweza wako Bwana umtangulie katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki sana. Kuna karatasi hapa za maombi.